Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Haleluya. Ni Bishop Amos Komba. Na wasalimia wote watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, watakatifu wa Bwana. Na wasalimia kwa jina la Yesu. Namshukuru sana Mungu, mimi naendelea vizuri na nimewiwa ndani ya moyo wangu. Leo ni siku ya Jumanne, kesho ni siku ya Jumatano. Basi ninaomba nikuletee maandiko ambayo utayatumia kama unataka kufanya maombi ya kumfunga mkuu wa anga la eneo unaloishi ama eneo unakofanyia biashara. Kila mahali pana mkuu wa anga. Kama unavyoona, yule mkuu wa anga la Uajemi alimzuia malaika ambaye ana majibu ya Danieli. Alitumwa na Mungu ampelekee majibu Danieli, alafu malaika Gabrieli akakutana na mkuu wa anga la Uajemi akazuia yule malaika, akazuiliwa mwenye majibu ya maombi ya Danieli. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanazuiliwa mahali kupenya kwenye mji kwa sababu ya mkuu wa anga. Yesu yeye alimuita mkuu wa ulimwengu huu, au kitabu cha Waefeso anaitwa Efeso ile sura ya 2, mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa haya maandiko ninayokupa hapa ndiyo maandiko unaweza kuyatumia ukitaka kupenya mahali, tumia haya maandiko. Na hauwezi kupenya mahali mpaka umshinde mkuu wa anga la hilo eneo. Lakini pia kupaharibu hapo akaapo shetani. Cha pili, lazima umshinde mkuu wa anga. Cha pili ni kupaharibu hapo akaapo shetani. Au unaweza kuita eneo au kiti cha enzi cha Lucifer, lakini nzuri zaidi uite hapo akaapo shetani. Kumbuka Biblia inasema na mahali pake kule mbinguni hapakuonekana. Kwa ili ushinde kwenye mji uliopo, lazima uombe maombi ya kumfunga mkuu wa anga. Na ombi la pili ni kupaharibu hapo akaapo shetani. Sasa naomba nitaje maandiko haya, nitayasoma machache, mengine nitakutajia. Ukiweza unaweza ukapata muda ukaandika. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Ukilisoma hilo andiko, unaanza kuomba sawa na hilo andiko. Unasoma alafu unaomba sawa na hilo andiko. Yeremia sura ya 50 mstari wa 31 hadi 32. Tazama mimi ni juu yako, e mwenye kiburi, asema Bwana, Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia wakati nitakapokujilia. Utaomba sawa na hilo andiko. Kumbuka haya ni maandiko ya maombi ya kumfunga mkuu wa anga au mkuu wa ukoo au mkuu wa familia au mkuu wa kabila au mkuu wa nchi au mkuu wa mji wa rohoni, lakini sio kumfunga rais wako. Na andiko la tatu, Yeremia sura ya 5 mstari wa 24 hadi 25. Wala Hawasemi mioyoni mwao, basi na tuache Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka, mvua ya vuli, na kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamliwa. Bonge la andiko hili. Tumwache Bwana Mungu wetu aletaye mvua za vuli ya mwaka, mvua ya vuli na mvua ya mwaka. Yeremia 51 mstari wa 20 hadi 24. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunjavunja farasi, na kwa wewe yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunjavunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunjavunja maliwali na maakida. Nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Wakaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele za macho yenu, asema Bwana. Andiko la lingine linalofuata, Yeremia 51 mstari wa 25. Tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kufikirisha chini toka majabalini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Yeremia 51:44. Nami nitafanya hukumu juu ya Babel, katika Babel, nami nitafanya hukumu juu ya Babel katika Babel, nami nitavitoa katika kinywa chake alivyovimeza, wala mataifa hawatamwendea tena. Naam, ukuta wa Babeli utaanguka. Bonge la andiko. Yeremia 51:13. E ukaae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadri ya tamaa zako. Bonge la andiko. Yeremia 51 mstari wa 49. Kumbuka haya ni maandiko ya maombi ya kumfunga mkuu wa anga. Yeremia 51:49. Kama vile Babeli alivyoangusha watu wa Israeli waliouawa, ndivyo atakavyoanguka katika Babeli watu wa nchi yake nzima waliouawa. Yeremia 51:33. Kwa maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, binti Babeli amekuwa kama sakafu ya kufikicha wakati wa kukanyagwa kwake. Bado kitambo kidogo, na wakati wa mavuno ufike kwake. Yeremia 51:54, 55. Sauti ya kilio kutoka Babeli na ya ungamivu mkuu kutoka nchi ya Wakaldayo. Yeremia 51 mstari wa 30, Yeremia 15 mstari wa 20 inasema hivi: nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Yeremia sura ya 1 na mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa, ili kung'oa, ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Andiko linalofuata Isaya 60:22, mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa mkosa. Huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Unaomba. Isaya 52 mstari wa 5, basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanao watawala wanapiga yowe, asema Bwana, kwa jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Hey. Yaani ukisoma ili andiko alafu ukaomba, utamfanya Mungu anyanyuke. Yaani jina lake linatukanwa daima mchana kutwa, ukamwambia Mungu jina lako linatukanwa kwa sababu mimi sijaolewa, mkuu wa anga amenifunga. Bwana, jina lako linatukanwa kwa sababu mimi sijazaa, mkuu wa anga amenizuia, mkuu wa familia amenizuia, na mshinda kwanza. Hey, yaani sijui kitakachotokea. Kuna bomu litakalolipuka. Ndugu zangu, mimi nawapa maandiko, ukisoma ama ukiomba sawa na haya maandiko nayokupa utashinda, kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Mungu. Yaani unaposema andiko alafu ukaomba, Mungu yuko hapo. Yaani lazima ushinde. Shida ya watu, Baba Mungu, Baba Mungu, Baba Mungu, Baba Mungu tenda, Baba Mungu, hakuna neno. Mungu hajibu kwa sababu wewe umeokoka. Mungu anajibu kwa sababu umesema neno. Analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yeremia, unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Umeona vyema, kwa kuwa mimi Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mimi siangalii kanisa, mimi siangalii wafungaji, mimi siangalii maombi, mimi sio maombi, sio mabaya, siangalii ulokole wako, naangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Nimependa ile andiko la jina langu linatukanwa daima. Yaani ukitaka mbingu iungurume, sema ile andiko alafu omba. Ehe, naomba niendelee watumishi wa Bwana. Ni Bishop Amos Komba na kugawia maarifa bule, maandiko bule, kila kitu bule, hamna neno. Isaya 49 mstari wa 24 hadi 26. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana wa majeshi, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake walio hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake yaliyo jabari wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetae nawe, nami nitawaleta wana wako, nitawaletea wana wako uokovu. Nitateta naye atakayeteta na wewe, nami nitawaletea wana wako uokovu. Ndugu yangu, unguruma, pasua anga kwa kutumia maandiko haya, utaona mkuu wa anga atakavyokimbia, atakunja mkia wake, ataondoka. Isaya 50 sura ya 50 mstari wa 2 na wa 3. Basi alipokuja, mbona hakuwa na mtu? Alipoita, mbona hakukuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Je, mimi sina nguvu za kuponya? Sasa nisikilize hapa, yaani andiko linasema hivi, je, mimi sina nguvu za kuponya? Alafu unasema Bwana, mimi naumwa, Bwana, mimi naumwa. Je, huna nguvu za kuponya? Huna nguvu za kuponya? Swali hili nimelichukua kwenye andiko la Isaya sura ya 50 ule mstari wa 2 na wa 3. Je, mimi sina nguvu za kuponya? Baba, mi naumwa, naumwa kansa, naumwa ukimwi, naumwa pressure, naumwa kisukari. Je, huna nguvu za kuponya? Hivi mbingu isipoinuka basi itakuwa haipo. Yaani ukiomba namna hii basi itakuwa haipo. Naomba niendelee na andiko hili. Tazama, kwa kukemea kwangu na ikausha bahari. Kwa kukemea kwangu na ikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wananuka kwa sababu hapana maji, na wafa kwa kiu. Mimi nazivika mbingu weusi, nami nafanya nguo za magunia kuwa kifuniko chao. Hapa baba akashakasirika. Hey. Rekorobo sendere raba rababa ratokopo rabahemalamande kererebosa karababa sheketererebo raratarerara yandururabaka, mpaka nasikia nywele zinasisimka, yaani mpaka nasikia mwili unacheza. Kweli neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ehe, Yeremia 47, Isaya amini, Isaya 47 12 hadi 15. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliotaabishwa nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo. Jamani, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa kwa nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukoka moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliyojitaabisha nayo. Wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapata kuwa na mtu wa kuongoza. Hey. Haya bwana, mimi sitaki kutia neno hapa. Andiko linalofuata Isaya 48 mstari wa 8. Naam, hukusikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka, maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Hapa unamfyatua mkuu wa anga kwa ili andiko mpaka anakaa mbali. Zaburi 149 mstari wa 5 hadi wa 9. Zaburi 149 mstari wa 5 hadi wa 9. Watauawa, wataua na watashangilia, na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vinanda vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mkononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo. Hehe. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hivyo ndivyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya! Kirababasiraba. Ah, jamani, Biblia tamu. Zaburi 127 na ule mstari wa 4, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujana. Kama mshale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujana. Zaburi 91 mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka na mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Reko rabababa beria baba sheketeri raba. Utawakanyaga simba na nyoka, wana simba, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Na kanyaga kwa jina la Yesu, na kukanyaga mkuu wa anga la Mtwara, na kukanyaga mkuu wa anga wa dini, na kukanyaga mkuu wa anga la ukoo wa mama na ukoo wa baba, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Na kanyaga mizimu, kanyaga magonjwa, kanyaga mapepo. Rekurire baba. Zaburi 91 mstari wa 13, utamkanyaga simba na nyoka. Hii nimeshasoma. Zaburi 137 mstari wa 7. Zaburi 137 mstari wa 7. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu waliposema, bomoeni, bomoeni hata msingini. Unaanza kubomoa misingi, misingi ya uchawi, misingi ya mkuu wa anga, misingi ya mkuu wa giza, msingi wa mkuu wa magonjwa, msingi wa mkuu wa maskini. Si ya nuru na makapara rababa seketeri laba. Bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu. Na bomoa misingi yenu, na bomoa misingi ya dhambi, na bomoa misingi ya utumwa, na bomoa misingi ya kushikiliwa na watu wenye uchu wa madaraka, bomoa misingi ya kushikiliwa na watu wanaotaka wakuzwe wao wenyewe na mimi niendelee kuwa mtumwa, bomoa. Ebababa shaba beria manduna makapararaba seketetele laba randa kapasako shaketele baba. Na achia moto kubomoa misingi yao, misingi ya magonjwa, misingi ya magonjwa, magonjwa kuambukizwa kwa damu ya mwana kondoo. Bomoa, bomoa, bomoa reko ranana mando seketere laba, misingi ya mapepo, misingi ya uchawi, misingi ya uganga, bomoa na bomoa na bomoa na bomoa na bomoa sawasawa yando reketeri laba kapara laba. Na kitabu cha Zaburi 137 na mstari wa 7 imeandikwa nyeremoko, bomoeni, bomoeni hata misingini, na bomoa misingi yao, na bomoa misingi ya utumwa, misingi ya kutokuolewa, misingi ya kutokuzaa, misingi ya kutokusafiri, bomoa na bomoa na bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 29 mstari wa 3 na wa 5. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yaivunjavunja mielezi. Naam, Bwana aivunja vunja mielezi ya Lebanoni. Rekorobosa. Sauti ya Bwana ina nguvu, naachia sauti. Mimi mwenyewe hapa na kufundisha mpaka nyumba ya saba kule wanasikia. Reka rababa so sheke. Najaza sauti ya Bwana kwenye nyumba hii. Sauti za mkuu wa anga nyamaza, sauti za utumwa nyamaza, sauti za magonjwa nyamaza, sauti za umaskini nyamaza. Beriama, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yavunjavunja mielezi ya Lebanoni. Reko raba berababo sheke telelebo rababa, miashela yao ivunjike, makatala yao yavunjike, minyororo yao ivunjike. Reko raba raba te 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 re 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 bobo shababa reketerere bobo shabababa beria mandorna makaparaba sekete beria masekete. Na vunja misingi katika jina la Yesu ya mkuu wa giza, mkuu wa anga, jini mahaba, jini maimuna, jini subiani, Jini makata, na vunja misingi yenu, madhabahu za utumwa, madhabahu za sadaka, sadaka za wachawi, sadaka za waganga, njia panda, baharini, na vunja kwa damu ya mwana kondoo. Sauti ya Bwana ni sauti yenye adhama, sauti ya Bwana inavunjavunja mielezi. Naam, Bwana aivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Rekoporobo seke reketere laba beria mama seketererebo shaba reketererebo sabababa sheba ratakaparuko sheketelelele burababa shabababa beria baba. Zaburi 29 mstari wa 7 na wa 9. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto, sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana atetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yazamisha ayala na kuifichua misitu ya ndani ya hekalu reka lake. Watasema wote utukufu. Karababa shababa. Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Mimi Amosi ndio uzao wa mwanamke, nafata nyoka na uzao wa nyoka, wana wa majoka pamoja na mkuu wa anga, naponda kichwa, uwezo wake wa kuona, uwezo wake wa kunusa, uwezo wake wa kutamka makufuru, uwezo wake wa kutukana, uwezo wake wa kutukana, na vunja kichwa chake. Remomo rekeporobo seketelelaba randokosokotori. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, mimi ndio Amosi niliye uzao wa mwanamke. Natembea kwenye ulimwengu wa roho kama kibunga cha moto, natembea kwenye ulimwengu wa roho kama moto ulao, moto teketezao, moto wa Roho Mtakatifu, moto wenye macho. Reko robo sheke rere rababa beria baba shake teri laba beria manduna makapara baba beria ule uzao wa manyoka katika jina la Yesu unaofuatilia watoto, ule uzao wa nyoka unaoshindana na huduma, ule uzao wa nyoka kwa damu ya mwana kondoo ambao umejipanga kinyume na mimi, na pasua na vunja na bomoa wera baba madhabahu za wachawi. Mimi natangaza ndio uzao wa mwanamke katika jina la Yesu. Naponda vichwa vyenu katika jina la Yesu, na wanyima uwezo wa kufikiri, na wanyima uwezo wa kuona, na wanyima uwezo wa kusema makufuru yenu, na wanyima uwezo wa kusikia, na wanyima uwezo wa kusikia mipango yangu. Rena ramama seketele laba. Wacheni watoto wasome, wacheni watoto wakue, ondoeni magonjwa yenu, ondoeni laana zenu, ondoeni kwa damu ya mwana kondoo. Rendo koshaketa beria masekete, wakuu wa malango ya mji katika jina la Yesu Kristo, na ponda vichwa vyenu katika jina la Yesu. Enyi wakuu wa malango ya mji, na ponda vichwa vyenu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Enyi wakuu wa kupanga majeshi, majeshi ya uharibifu, majeshi ya magonjwa, majeshi ya laana, reko remondo seketele laba, na ponda kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawafata kwenye ulimwengu wa roho, juu ya anga, juu ya maji, kwenye mito, kwenye mabwawa, bahari, bahari zote duniani, wakuu wa bahari, wakuu wa mito, remoko sake rababa beria maseke, najitambulisha kwenu, mimi ndio uzao wa mwanamke, na waponda vichwa vyenu, na ponda uweza wenu, na ponda nguvu zenu kwa damu ya mwana kondoo. Yandoko sheke kaparadaba beria masoko shekete rendoko shakete laba beria makapasekete laba beria mama mama reko rabababa beria mashekete ramakaparadaba. Ni usiku wa manane sasa, kwa damu ya mwana kondoo nimeliangalia, nimelikumbatia anga, anga la mji huu kwa damu ya mwana kondoo. Ewe mkuu wa anga la Mtwara, ewe mkuu wa anga la Uajemi, ewe mkuu wa anga kwenye mji anaoishi huyu, kwa damu ya mwana kondoo na pasua kichwa chako na vunja kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Yando koshakete, wale viumbe waliotumwa ili kuharibu, Wale viumbe waliotumwa ili kuua, wale viumbe waliotumwa ili kukufuru kwa damu ya mwana kondoo. Rekoba beriamanduna maseketerilaba rendo koshekete. Najitambulisha kwenu, mimi ndio uzao wa mwanamke, nitawaponda kichwa kwa damu ya mwana kondoo. Yanda kaparada yamondo koshekete, mmekusanyana rekoshekete, mmejipanga rendo koshekete, mnanijia kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Yando imamamamasemamama shababa beria manduna makapararaba beria mama sheketeraba. Naweka moto kwa damu ya mwana kondoo kwenye chumba ninacholala, naweka moto ndani ya gari, naweka moto kwenye njia zangu, naweka moto Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Naweka moto kwa damu ya mwana kondoo kwenye shule anayesoma mwanangu, ninaweka moto kwa damu ya mwana kondoo. Yandoko rabababa shemama beria mama maseke rekatararaba. Magonjwa achia, laana achia, roho ya utasa achia, roho ya utumwa achia, roho ya usingizi achia, roho ya ukimwi achia, roho ya kansa achia kwa damu ya mwana kondoo. Yandoko shakete beria mama mashekete. Ewe roho ya dunia na kuamuru achia, roho za mapepo, roho za giza, roho ya usingizi achia kwa damu ya mwana kondoo. Yanda kapa beria mashekete rababa beria mama mama shamama beria manduna makapararaba beria manduna masekete raba beria masheketete. Yule mkuu wa anga kwa damu ya mwana kondoo anayedhibiti biashara yangu, yule mkuu wa anga anayeharibu biashara yangu kwa damu ya mwana kondoo, nafanya vita na wewe ewe mkuu wa anga unayedhibiti kwa damu ya mwana kondoo wafanyabiashara walio ndani ya grupu hili, walio ndani ya madhabahu hii, kwa damu ya mwana kondoo unaharibu biashara zao, unaharibu ndoa zao, unaharibu watoto wao kwa damu ya mwana kondoo. Leo nafanya vita na wewe kwa damu ya mwana kondoo, ninakufuata kwa damu ya mwana kondoo kwenye ngome zako, kwenye matuo yako, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo ninaachia moto katika jina la Yesu, ninaachia mshale wenye moto kwa damu ya mwana kondoo, natupa mishale kwa damu ya Yesu kwenye anga, kwenye bahari, kwenye nchi, kwa damu ya Yesu. Rimomo shababa rebaba rebobo shekete rendoko shakete raba beria mama shekete randoko shekete raba beria mama shamamando rekepororobo yanda kapashata. Wachawi wanaoruka yandoko shekete, na vunja kuanzia sasa nyungo zenu, fisi zenu kwa damu ya mwana kondoo. Achia anga la Mtwara yando kosheke beria mama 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 beria mama manduna makapararaba beria mashekete raba beria mama manduna makapararaba beria mashekete. Nalidhibiti anga kwa moto, nalidhibiti anga kwa moto, enyi wafalme wa anga katika jina la Yesu, enyi wakuu wa anga, kwa damu ya mwana kondoo nafanya vita na nyinyi katika jina la Yesu. Imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni kwa damu ya mwana kondoo. Leo nafanya vita na nyinyi kwa damu ya mwana kondoo, navunja uweza wenu, navunja nguvu zenu kwa damu ya mwana kondoo. Yanda kapasake poshakata beria mama shama mama mama beria mama mama sheketere laba beria mama seketere laba riando kosheketere laba beria mama mama mama. Naachia damu ya mwana kondoo, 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 ninaachia damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Reko shakata beria masoko shekete rete kaparadaba shandurna makaparadaba rekapasekeribu shaba ratakapararabo seke sheke reketeteriribu shaba ratatatuku sheketeriri rabababa sebubu shababa. Naomba nitaje maandiko tena mengine. Zaburi 26 mstari wa 3 na wa 4. Sasa hivi sitasoma, takutajia maandiko peke yake. Rakoshekete, Mambo ya Nyakati wa Pili 23:17. Mambo ya Nyakati wa Pili 23 sura mstari wa 17.
Rakapashaketerilaba. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga kwa radi. Reko rababababa rekeposororobo shababa randa kapasako shaketerilaba. Mungu wapige kwa radi wanaonivizia, wapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wanaoharibu hatima, wapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wanaoshindana na kazi yako, wapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wanaokufuru, wapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wanaonifichia matanzi, wapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wanaofanya vita na mimi ya akili, wapige kwa radi yanda kapasake tararababo shaketerelaba. Nahisi uwepo wa Bwana. Himamamama shabababa rekepopobo sebebebo shabababa reketeterelababa shamamandonama periama, na kuapisha kwa damu ya mwana kondoo, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo, mwachie huyo kwa jina la Yesu Kristo. Reke parabato, mwisho wa kukaa ndani yake ni sasa, na kuapisha joka jekundu, toka ndani yake kwa damu ya mwana kondoo. Rendoko shake poraba rabababa shabababa rabababa shamamama himamama, na achia mishale ya moto hiyo, mishale ya moto kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa jina la Yesu, kwa damu, na geuza chumba chake kiwe moto, eneo ambalo yuko pawe moto kwa damu ya mwana kondoo. Hauna nafasi, huna nafasi, huna nafasi, nasema hauna nafasi kwa damu ya mwana kondoo. Rebo shama mama beria mama shama mama hemama rakopo sakatatata ratakapa shaketo ramama beria mama shama mama beria makapasoko sheketete randoko shakata, kwa jina la Yesu. Toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi, toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi kwa damu ya mwana kondoo. Wanaokaaga wanafanyaga vikao vya uovu, wanaokaaga wanafanyaga makufuru, wanaokaaga kwa damu ya mwana kondoo wanapanga mipango ya hila, toka mbinguni Mungu atawapiga kwa radi wale adui zako kazini, Mungu atawapiga kwa radi wale adui zako wachawi, Mungu awapige kwa radi kwa damu ya mwana kondoo. Na achia radi, na achia radi kwenye ulimwengu wa roho, na wapiga kwa radi kwa damu ya mwana kondoo wale waliokufunga, na wapiga kwa radi kwa damu ya mwana kondoo, ninawapiga kwa radi. Riamandokoboshama beriamamamashamama beriamakapasakatasha beriamanduna makaparadaba. Fire, moto kwa damu ya mwana kondoo. Geuka uwe moto, geuka uwe moto, geuka mwili uwe moto, roho iwe moto katika jina la Yesu. Toka mbinguni Mungu atawapiga, atawapiga, atawapiga kwa radi kwa damu ya mwana kondoo. Yando shama mama beria baba seketeri laba ratoko shakata beria mama shakete ratakapasata ratoko shatata rendo kosotosha rendo koso.